Allahu ghafuran rahima, isipokuwa yule ambaye atakayetubia madhambi yake na akamwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa na akatenda matendo mema, basi Mwenyezi Mungu atayabadilisha yale maovu yote ambayo aliyafanya yatakuwa ni mema yake. Pamoja na kwamba kuna tafsiri nyingi ya wanazuoni wengi, lakini hii ndio tafsiri iliyokuwa sawa na ndio tafsiri ya wanazuoni wengi vile vile, kama Mtume swalla sallam alivyosema, attaibu minadhambi kaman la dhanba lah, mtu ambaye anaitubia madhambi yake ni sawasawa na mtu ambaye ni kana ambaye hakufanya madhambi, manake kama ambaye hakufanya madhambi. Na wenda ikawa ndugu zangu, sisi wengine wetu hapa madhambi yetu ambayo tumeyafanya labda ni nyingi kuliko yale mema ambayo tumeyafanya. Sasa wewe fikiri ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayabadilisha haya madhambi yakawa ni mema yako. Yale maovu baada ya kufanywa kuwa ni mema yakachanganywa vile vile na yale mema ambayo tayari ulikuwa umeshayafanya katika maisha yako. Hii kama sio rehema ya Mungu ni kitu gani juu yetu ndugu zangu? Kama sio rehema ni kitu gani? Ndio unaona ndugu zangu, ni aibu kwa Muislamu leo ambaye anayechelewa chelewa kurudi kwa Mola wake. Hana sababu ya kuendelea mno katika kumaasi Mwenyezi Mungu. Binadamu hana sababu, hasatan Muislamu. Hauna sababu wewe ndugu yangu. Mungu anakungojea kwa mikono miwili. Ni lini utarudi mimi niyabadilishe haya madhambi yako yawe ni mema yako? Kwa hivyo usichelewe chelewe kupita kiasi ndugu yangu, wakati ndio huu. Wewe hujui umepangiwa nini baada ya dakika chache kutoka sasa hivi, baada ya masaa chache, masiku chache, hujui Mungu amekupangia nini. Usichelewe chelewe. Na madhambi haya yasikufanye ndugu yangu ukakata tamaa, ukaona bana, mimi nimefanya madhambi miaka mingi siwezi kusamehewa. Mungu anakungoja, amekusubiria, amekuita, amekutia katika moyo wako ukaanza kujuta, akakuwezesha kuomba msamaha na akakusamehe, kisha akabadilisha maovu yako yakawa ni mema yako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, ya ibnu Adam law balagat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ewe binadamu wewe, Mwenyezi Mungu anakuita, anakuambia lau utafanya madhambi mengi mpaka yakafika kwenye mawingu ya mbingu, haya madhambi uliyofanya ni tani ngapi ya madhambi? Yanaweza kujaza shimo kiasi gani?